C'est le lieu pour moi de réitérer en votre nom comme en mon nom propre nos félicitations ainsi que nos vœux de plein succès au président élu, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Na tumekutembelea leo kwa sababu ya kuweza kujadili na wewe swala hili ambalo linalohusu ugumu wa safari kwa sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulingana kwamba kwa sasa ndege imekuwa ni gumzo hasa zaidi kwa wanabunge wengi wa kupatikana kwenye kikao kwa Kinshasa, kulingana kwamba Congo Airways haifanyi kazi, na shutuma ni kwamba regime iliyokuwepo ndio labda kwa kiini kwa kuweza kununua ndege feki. Sijui ninyi kama wachambuzi wa masuala haya ya kisiasa zaidi na nyinyi ambao mko kwenye government aidha wanabunge, mnaweza mkaliongeleaje hili swala?
Aksanti, tunashukuru sana kufatana na hiyo question ya ma avion. Hatuna tena hata moya ya kusema kama avion iko natembea kujina ya Congo. Tunabakia tu paka na CAA. Congo Airways inakufa. Ni vile uko naona chef de l'Etat alikamataka decision ya kushusha mabei ya ma avion kama mtu anaenda kusafiri. Alikuwaka eko anakamata ile decision juu ya kujipendekeza na batu bila kujua kama makompani ya maavion ya mingi iko natumika mu ma deficit, c'est-à-dire banatumika bila faida. Juu kama kunakuwa ka pani kadogo tu ni mamilio mingi sana inapasha kwenda juu ya kwenda kutengeneza ile pani, lakini kwa kutafuta kujipendekeza na population, chef de l'Etat akasema no, tupunguze bei bila kujua uhaki iko naona kani kufatana na ile makompani vile iko na tumika huko kwetu na dunia mzima. Consequence, Congo Airways yo ile iko chini. Ni politika mbaya kutoka kwa baba ya nchi, ni ye mwenye na politika mbaya. Ile politika inafanya bitu yote inakufa, iko pamoja na ile ile tuko tunasema gratuite ya enseignement. Batoto bananja kwenda ku masomo, banasema ni vya bule, leta eko nalipa. Ukaangalia mzuri niveau ya batoto ya masomo inakuwa chini ya zero, bamwalimu habalipiwe kadiri inastahili, gouvernement haifinanse maisha ya balimu, na njo paka vile ile politiki ya namna ile haistahili kuongoza nchi. Makosa yote tunampatia hayo ni baba wa nchi eko na kamata madecision mubaya yenye iko na makonsekanse ya kwenda kuangusha pole pole inchi. Bitu byote byenye alikutanisha bilikuwa byenye kusimama, Joseph Kabila aliacha anabomola vyote vinabomoka. Na mimi niko na shanga leo, niko naona kuma television batu beko banapita, beko banasema na banamsemea, banamshukuru, sijue banekalaka mukongo umu au banekalaka nifasi gani, ni kitu kani banabapatiaka, ni kitu kani banapataka, kwani bakuwe na ile tu nguvu ya kupita ku television na beko nalalamika kama no politiki ya nchi iko mzuri, regime iko mzuri, inafaa tuitengeneze, tumupatie deuxième mandat. Mimi nasema kama no, ile deuxième mandat bakampatia ni kuua nchi, na ile kidogo yenye iko inapumua leo yote itakuwa njo ole kabisa. Donc njo ile nilimuona bwana IGF eko nasema kama benye balikreaka nini ile Congo Airways njo balifanyaka mubaya, ni ile bubaya ile njo naenda kuonekana leo. Kabila anakuwa kukutanisha Congo Airways haikuwa inatumika, hewa bora haikukuwa inatumika.
Inakuwa Congo Airways. Banaweka ya mupya sasa. Wakati wanaweka ile ya mupya inaanza kutumika. Bwana Okende huyu anatoka mkufa, ndio alikuwa PDG wa kwanza, na société ililamuka na ikaendelea mbele. Leo hii munatumika pendant 5, 4, 5 ans, tuseme tu 5 ans, société inakufa leo, ndio useme haiko juu yetu, ni benye balikreaka ile société, ile compagnie. Si unaona kama kabulozi kidogo keko mule ndani mkichwa ya bwana IGF.
Na labda kwa hili lilokwenda kutolewa kama shutuma kwamba ni regime iliyokuwepo ndio imeharibisha kila kitu, wewe unaweza ukatoa labda mtazamo gani dhidi ya hili, aidha dhidi ya hizi shutuma zenye zinatupiwa kwa Kabila kwamba Matata Ponyo ndo alikuwa amemwagiza kununua ndege, kaleta ndege mbovu, sijui?
Ndio hapa leo tuiko na magari mingi, ni wachache beko nauza gari ya mupya ya sachet, ya mingi vinatoka ni Dubai, iko nasaidia kila mtu leo anakuwa na gari yake, nasaidia mahitaji. Hata kama baliuzaka ilikuwaka ni ya occasion, lakini ilikuwa inasaidia, bali mipatia nayo mutumike, munatumika munatumika, munabomola, kisha mwaka 5 ndio mwende kusema kama balitupatiaka ilikuwa mbaya. Sasa kazi yenu ilikuwa nini?
Kwa hiyo ilibidi kwa regime iliyopo kuwa inafanya kila wakati ma reparation za kuweza kuikagua kagua.
Si ndio ile tunasema kama hata gari ya occasion ukaanja kufanya entretien ya moteur kadiri kilomètre, banasema kama utengeneze, banaenda banatengeneza ku garage, banaweka mafuta mapya, banatengeneza vitu yote, vitu ya mpya, motokari itakuwa iko natembea kama ulinunua hayo musashe. Me muko natumika avion moya inatembea hii nchi yetu, unaona kama tuko na kilomètre ngapi, mamilioni ngapi ya kilomètre kwenye ile avion iko natembea, hamongeze kwa hata avion moya. Bona habakuzaka makompani ma avion mupya? Balitulaka hapa kuko chef de l'État anauza 5 avion iko na kuya ile ma 5 avion iko wapi?
Na labda mzee, ni nini ambacho labda hii serikali ya Kongo ingelifanya kana kwamba hii pane ambayo iko ionekane imetatulika?
Unaona bulozi habujulikanake kama habuyaloka mutu. Unaona kuko tu bulozi, bulozi yenye kongozewa, yenye kongoza batu hatuyo mu niveau kani, ni bulozi, ni bulozi byenye hatuwezi kuexpliquer normalement, njo byenye tuko explication fasi nyingine. Shetani akanja kumiongoza, atamipatia ya akili mpaka ya kuua, ya kuharibisha, ya kuumiza batu. Kwanza tunashukuru Mungu banaisimamisha bila kufanya maaccident, ilipasha kama inaisha kubomola watu, batu mingi banakufa kule ndani. Tunashukuru Mungu, hakuna mambo mengine, ni bulozi. Bulozi bwiko katikati ya baongozaji mingi mumu mwetu Mkongo.
Ujumbe wako labda kwa wakongomani kwa ujumla wanaokufuata kwenye vyombo vyetu, ujumbe ambao mnapeleka kwa
Ujumbe wako kwao ni upi?
Tubadilishe régime mbio mbio, bamaombi bakazane kabisa, Mungu atusaidie régime ya Tshisekedi isimamie mu Décembre, tutoshe tuweke batu bapya benye wataweza kuwa na onyo ya mzuri kabisa juu ya kuweza kuongoza nchi. Sino bale benye bote beko habayayua ile kitu ile bataijuaka mu masanse ngine. Mais tuombe nguvu Mungu asaidie régime hii ifike kumwisho haraka haraka. Kwanza mimi niko naomba Mungu tulamuke tu siku moya hivi, leo tuiko ni mu Septembre, kesho yake unalamuka paka hivi asa no tuko déjà mu Novembre. Masiku ipite mbio mbio, tumalizane na hii régime, tuweke régime mupya. Ikiwa kama ni bwana Tshisekedi ndio anapenda ni kupita na kuendelea mbele, mwi muda kidogo inambakilia, abadilishe na matunda tuione, na hakiko kiepesi.
mzee, tunashukuru.
Na.
Merci.